Bwana asifiwe. Christian Union sio vitu zingine, lakini tunatafuta uso wa Bwana. Ezra 7:10, the Bible says, "For Ezra had prepared his heart to seek the law of the Lord and to do it, and to teach the Israel statutes and the judgment." Kila jambo tukitaka kufanya, wakati Wanaisraeli walikuwa wanataka kujenga, kuna jambo Ezra alifanya, na ili si iende mahali, kitu ya kwanza, we must prepare our heart to seek. Amen. Kama tutafanya hivyo, tutaimba na itakuwa tu ya kufanya entertainment, hatutaenda mahali. Hata kama tunataka vitu yetu iende YouTube, iende mahali, we must prepare our heart to seek. Ezra prepare to seek, hiyo ni kitu ya kwanza, the law and to do it. Ya tatu, to teach. Amen. Kitu gani itafunja yule ambapo ako na tamaa, anataka kuingia CU? Tabia. Si ya kwamba uchukue Biblia usoma ili ufunzwe. Hapana. We want to teach through our behaviors. Amen. Ni kitu tatu. Prepare your heart to seek. Ukishapata law, do. Fanya kile ambapo sheria inataka. Ya tatu, funza. Yeah? Go and teach other people. Hiyo ndio Ezra alifanya. He devoted himself to the work of the Lord. Without devoting ourselves to the work, without preparing our heart, yale ambayo tunafanya itakuwa tu in vain. But if we will devote and prepare our heart before our Lord as we seek, amen. Bwana asifiwe. We must seek. Lazima tutafute. Hebu angalia wale ambapo wanatafuta gold, wanaingia ndani. Ukitafuta kitu lazima usacrifice. Wakati Pastor Newton alikuwa anatufunza vile tutatengeneza sauti, unajua Pastor, sisi saa zingine tunaimba tu kwa sababu gani? Watu wengine wanatuogopa. Si ya kwamba tunajua kuimba. So wakati alikuwa anatufunza, mi pia nikaingia hapo. Nimeona watu wanakaa kama ndege. Wengine walikuwa wanapima pastor kama pastor hamuoni anakaa hivi. Wengine walikuwa wanafanya vitu zingine. You must seek. Amen. Usifanye kwa sababu ya mtu mwingine. Ezra alifanya tu hivyo. Ndio kwa maana wakajenga Jerusalem mpya. Tukitaka kujenga CU ikae kama CU, we must prepare our heart to seek the law. Amen. And we must do it. Alikuwa anatafuta sheria na alikuwa anafuata, baadaye alikuwa anafunza watu. Kama tabia yako itakuwa mema, my friend, si utakuwa na watu wengi. Hata tutakuwa na nafasi. Tukisema tunataka beti itakuwa inakuja kama kukuja. Kwa sababu gani? We are doing. So tusifanye tu kwa sababu tunakuja CU. Tukisema tukuje na kitu utapata watu wachache tu ndio wakuja nayo. Tunaongea kuhusu discipline kwa CU. Tunaifanya ama tunasema tu tukae na discipline, lakini tukienda kule nyuma tufanye. We must do it. Amen. Tunataka kuingia kwa maombi. Nataka tu ubembeleze tu moyo wako. Na useme ya kwamba yale ambapo inatendeka leo kwa dunia, leo ukiingia kwa WhatsApp, Facebook and whatever, rest in peace ni mingi kuliko vitu zingine. Amen. Na sio ajabu ya kwamba siku moja unaweza stuka tu mzazi wako ndio mtu amepost amekufa. Kitambo tulikuwa Ukitaka kuenda kumwambia tu mtu mamako amekufa ama ni mgonjwa, it was a process. Tulikuwa tuna kwanza unaenda kule na utulie, ukunywe maji, ukule, kwa sababu ukienda huko bila kukula na ubreak news before kukula, hutapewa chakula. Amen. And I, Pastor Steve, I was good at that. Nilikuwa natumwa huko and uite watu. But today kifo imekuwa kama kitu kingine. Nilisikia wakitangaza Nairobi watu wamekufa 26. Ukisikia government amesema 26, sio 26. More than 100 people wenye wamefariki. So inafaa tuombe wakati huu. Kumbuka hata kuomba usiku, unaamuka tu na unaomba. Taka tu bembeleze nafsi yako. Then tell God, I don't deserve this. It is just a privilege you have given unto me. It is a privilege. Yeah? That life you have it is a privilege. Hiyo familia yako ni privilege. Ndoa ni privilege kwa watu wengine. So ikifika wakati wa maombi, kila mmoja tazama tu bomani mwenyu, useme ya kwamba kwa sababu nimeingia CU, I want to change. Na ufanye tu hizo vitu tatu ene Ezra alifanya. Hata kama utakuwa unapingwa, utaendelea katika jina la Yesu. Amen. Ukitafuta na ufanye tena ufunze watu wengine, my friend, hautashindwa, utabaki Ebenezer. You will tower among the nations. You will tower. Amen. Tunataka tuabudu Mungu, then we'll pray. Hallelujah. Thank you Jesus. Tunataka kuomba kila moja. Hallelujah. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Yesu we. Ah, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Yeah. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Baba Yesu we, ni wewe. Kukula kwangu leo ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Baba Yesu we, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Yesu we, ya Baba, ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana,
Yesu ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana,
Yeah, ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana,
Yesu ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana,
Yeah, ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana,
Ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana,
Sana ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana,
Yesu ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana,
Ah, ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana,
Yesu ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana,
Yeah, ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana,
Ah, ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana.
Inua mkono yako mbele ya Mungu ukiamini ya kwamba chochote ambapo unafanya leo ni wewe tu.
Hatuna Mungu mwingine bali ni Yehova. Haleluya. Ni wewe Bwana, Yesu ni wewe Bwana, sana ni wewe Bwana, nchini yetu Kenya, maisha yetu leo Baba, kwa ndoa zetu Baba, kanisa letu leo Baba, tunasema ni wewe Baba, ni wewe Bwana, Yesu ni wewe Bwana, sana ni wewe Bwana, Baba ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Yahweh, sana ni wewe Bwana, ni wewe Baba, kwa ndoa zetu leo Baba, maisha ya leo Baba, sana ni wewe Bwana, Yawe ni wewe Baba, Yawe ni wewe Bwana, Yesu ni wewe Bwana, Yawe ni wewe Bwana, ni wewe Yesu ni wewe sana, ni wewe Baba, ni wewe Bwana, Baba ni wewe Bwana.
Wewe Bwana.
Hebu tafuta jambo la kumwambia Mungu.
Ni wewe tu Bwana.
Tafuta jambo la kumwambia Mungu. Tafuta jambo la kumwambia Mungu katika familia yenu. Umwambie Mungu tu ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Jehovah Lord Adonai, you are King of Kings.
Thank you, Jesus.
Bless.
We welcome your presence, God. Thank you for the privileged life you have given to your people. Father, we honor you, we adore your name, God. Thank you for the graces you have given unto us. We just thank you, God, for the life you have given to your people. Today, God, even tonight, some people are gathering, God, doing different things, God, but your people today, they have come together as you, just to lift up your name, God. We call upon your power. We call upon the power of the Pentecost now. Thank you, Jesus. We welcome the power of the Pentecost. We remember during the Pentecost, as your servant, your apostle, God, they were praying together as they call your name, God. They sing some prayer among your people, God. We thank you. We thank you for the church. We thank you, Jehovah. We even thank you for the pastor of the church, God. We welcome your presence now. We welcome the power of the Pentecost. I welcome the power of the Pentecost part of us, God. Thank you, Jesus. Laribo konti bokarabaka, libi kontia, alabi boro konta bakaya, bibi konti bokorobaka, laibi yobo kontia, ribo konta baka. Thank you, Jesus. Thank you, mighty God. Thank you, the King of Glory. Thank you, Jesus. Unastahili kuabudiwa Bwana. Unastahili ewe Yesu. Unastahili King, unastahili, unastahili Jehova, pokea sifa na utukufu. Hallelujah, hallelujah. We thank you, God. We thank you, Jesus. We thank you, Father. We thank you for your family. Hallelujah. Yesu.
Unastahili kuinuliwa Yesu.
Yesu. Aparo ng'wono mitimona. Aparo ng'wono Yesu. Aparo ng'wono mitimo ja Nazareth. Aparo ng'wono jatend lweny.
To call upon your holy name, Lord.
Jakora. Osana isebelo jakora Yesu. Isebelo jakora. Kawasika manya isepando ya. Isebelo jakora. Osana isebelo jakora Yesu. Isebelo jakora. Kawasika manya isepando ya. Isebelo jakora. Jakora. Osana isebelo jakora Yesu. Isebelo jakora. Kawasika manya isepando ya. Isebelo jakora.
Isebedo jakora.
Yesu amekuwa upande wako.
Osana isebedo jakora Yesu.
Yeah.
Isebedo jakora.
Yeah.
Kawasika manya isepando ya.
Isebelo jakora.
Isebedo jakora.
Sana Osana isebelo jakora Yesu.
Osana isebedo jakora Yesu. Isebedo jakora.
Ah.
Kawasika manya isepando ya.
Hiyo wimbo inasema ya kwamba umekuwa upande wangu wakati adui amekuwa akinitafuta. Yesu, wewe umekuwa upande wangu. Kama hakika Mungu amekuwa upande wako, ni kitu gani utamwambia Mungu siku wa leo? Inafaa tukumbuke watu wetu katika maombi. Let us sing again. Hallelujah. Isebelo jakora. Osana isebelo jakora Yesu. Isebelo jakora. Kawasika manya isepando ya. Iseuma kodi bumbi baba. Osana isebelo jakora Yesu. Isebelo jakora. Kawasika manya isepando ya. Isebelo jakora.
Isebedo jakora.
Come on.
Osana isebedo jakora
Yesu.
Isebedo jakora.
Isebelo
Kawasika manya
jakora.
isebedo jakora. Osana isebedo jakora Yesu.
Ije ng'wono ni Yesu na.
Isebedo jakora.
Taparo ng'wono mitimo.
Kawasika manya isepando ya.
Isebela bela jakora.
Isebedo jakora.
Sana sana.
Osana isebedo jakora Yesu.
Yesu.
Isebedo jakora.
Ah.
Kawasika manya isepando ya.
Ah. Isebelo jakora. Osana isebelo jakora Yesu. Isebelo jakora. Kawasika manya isepando ya. Kinde mana nyuolo ramona. Kagibosi boyi kendo ginyera nyera. Isebelo jakora. Kawasika manya isepando ya. Isebelo jakora.
Isebedo jakora.
Eh.
Osana isebedo jakora Yesu.
Saili kuabudiwa.
Isebedo jakora.
Aya.
Kawasika manya isepando ya.
Eh. Isebelo jakora.
Isebedo jakora.
Aya.
Osana isebedo jakora Yesu. Isebedo jakora.
Ah.
Kawasika manya isepando ya.
Isebelo jakora. Osana isebelo jakora Yesu. Isebelo jakora. Kawasika manya isepando ya.
Jakora.
Isebedo jakora.
Haleluya.
Kawasikamanya isepando ya.
Kama Mungu amekuwa upande wako akakuficha kwa mwamba wakati mwadui alikuwa ameinuka. Nataka nisikie kama mtu anaongea. Nakumbuka wakati nilipata ajali, kama Mungu angekuwa upande wangu singepona. Hata leo Nairobi letu, hapa nchini Nairobi, watu wamekufa wengi, lakini Mungu amekuwa upande wetu, nasi tutasema nini? Nataka kila mmoja mwambie Mungu ni asante, kwa sababu Mungu amekuwa upande wetu. Jehova, asante kwa kukuwa upande wetu. Baba tawala, Yesu tawala, Jehova tawala, Bwana tawala. Yesu pokea sifa katika makanisa letu. Yesu pokea sifa. Yesu, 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 Yesu. Laibori bokotile bakatabaya. Labibokore bakantibio. Laiboko katala baka. Sabele jakora. Sebele jakora.
Isebedo jakora.
Sala
Osana isebedo jakora Yesu. Isebedo jakora.
ninakupenda.
Kawasikamanya isepando ya.
Sebele jakora.
Isebedo jakora.
Kila kora silima.
Osana isebedo jakora Yesu.
Nitakusifu, nitakuinua, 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 nitakuinua.
Isebedo jakora. Kawasikamanya isepando ya.
Usebele jakora.
Isebedo jakora. Osana isebedo jakora Yesu. Isebedo jakora. Kawasikamanya isepando ya.
Nataka kila mmoja akumbuke familia yake. Tunataka tuombee familia yetu. Tamka tu jambo katika familia yako, mwambie Mungu akuzingire. Nataka tutamke jambo kwa familia. Najua tuko na watu wengine wako mahali hapa, lakini kuna familia yake yako nje ya Kenya, wengine wako mahali ambapo sasa kuna vita imechacha, lakini tunajua katika jina la Yesu ambapo tunaabudu. Ujiangalie na usije wala Mungu akiinuliwa, kila kiumbe itainama. Lakini tunataka bendera yake Yesu ipate kupeperuka katika lango letu. Kuna wakati Wanaisraeli waliuliza wakasema ya kwamba hii bendera ya damu itafuata familia yetu mpaka lini? Hii bendera mbaya itafuata familia yetu. Hii bendera ya ufukara itawafuata mpaka lini? Hallelujah. Hallelujah. Inua mkono mbele ya Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Amen, hallelujah.